Lakini kwa miongo mingi sasa, sekta hii muhimu ya kilimo imekabiliwa na vikwazo vingi, ikiwemo kiangazi na mafuriko ya mara kwa mara, gharama kubwa ya pembejeo, kukatwa katwa kwa mashamba, muundo msingi duni na mchanga kuendelea kuharibika. Vile vile, wakulima wameathirika sana na hasara ya baada ya mavuno, kutegemea sana kilimo cha mvua, wadudu na magonjwa mbalimbali pia wamekolea. Mbali na hayo, kilimo pia kimekabiliwa na uhaba wa ufadhili na bima, kutokuwepo kwa hatua za kutosha kuongeza thamani bidhaa zao, masoko yasiyobashirika na huduma duni ya nyanjani ama extension services. Tumechukua hatua mwafaka kukabiliana na changamoto hizi na sasa matokeo ya dhahiri iko wazi. Our national food situation has stabilized, and for the first time in many years, Kenyans can see a clear difference at the markets and in their homes. Maize, mahindi ambayo ndiyo yanayotegemewa sana kwa chakula, yanaelezea hali yetu kwa ufasaha. Bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi imepungua kutoka karibu shilingi 250 mwaka wa 2022 hadi shilingi 130 mwaka huu, from about 250 shillings in 2022 to 130 this year, while the price of a bag of maize has fallen from 5,500 shillings to 3,500. In fact, I did ask in one of the stalls here what the price of a 2 kilogram bag of maize in this agricultural show, and they told me it was 130 shillings. Wakati huo huo, tumezindua jukwaa la kidijitali kusajili wakulima na kuimarisha utoaji wa huduma. Mnamo mwaka wa 2022, chini ya idadi ya wakulima 300,000 walisajiliwa. Kwa wakati huu, zaidi ya wakulima milioni 7 wamesajiliwa katika mfumo huo, Kenya Integrated Agricultural Management Information System. Usajili wa wakulima unahakikisha kwamba wakulima wanatambulika, wanapata pembejeo ya ruzuku na vile vile kuhakikisha wanapata mikopo, bima kwa gharama ya chini, mbali na kupata soko nzuri kwa bidhaa zao.